Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyoongea kwa habari ya maridhiano kwamba hakuna maridhiano, sawa, hakuna maridhiano ya amani kiwa muuaji ndio si nisemeje sijui. Amani au wakati wa amani utapatikana tu baada ya wauaji kuwa wameondolewa, yaani Samia na Kikwete, ndio amani itapatikana. Kwa sababu huku wanatangaza maridhiano, huku nyuma wameficha mapanga. Yaani wanatangaza maridhiano, huku wanaendelea kuteka watu kimya kimya. Sawa. Kama kusingelikuwa na masimu, kusingelikuwa na taarifa kama hizi, nani angejua au nani angeona? Wanatangaza maridhiano na bado tunaendelea kutekwa. Tunajua mambo mengi sana yamefanywa na Kikwete na Ridhiwani, mengi sana yalifanywa. Watu wengi sana wameuawa kwenye mamigodi huko, mtu nyumbani kwake amegundua madini, anauawa, napata mgodi wa mheshimiwa fulani, wakati ni vitu vya nini? Vya Watanzania, mtu anajimilikisha na tena anaua kabisa. Hayo yote tunayajua, sema tu kwa sababu enzi zile kulikuwa mitandao haipo, lakini taarifa zilikuwepo, zipo. Amen. Sasa amani itapatikana tu baada ya hiki kigenge kuondolewa. Lakini tunasema tunatafuta maridhiano wakati genge la mauaji bado lipo. Alafu genge la mauaji ndio linatafuta maridhiano. Uliona wapi jambazi akatangaza amani? Uliona wapi? Uliona wapi jambazi akatangaza amani na tajiri? Uliona wapi? Yaani yeye yuko kuiba na kupora, alafu atangaze amani kwa tajiri mwenye mali. Kwa Bwana atangaza amani na wewe, sina ugomvi na wewe wala sitafanya ujambazi wala kukuibia. Kwa tajiri. Kufanya amani na maskini inawezekana, kwa sababu maskini hana kitu cha kuibiwa. Jambazi kufanya amani na maskini inawezekana, kwa sababu maskini hana pesa, hana nini. Hapa amani inaweza kawepo. Kwa hiyo nilisema mrudisheni Chaula, mrudisheni Kibao, mrudisheni Soka, sawa. Yaani watu wote ambao wametekwa warudishwe. Nilishawahi kusema hicho kitu. Na usipofanya hivyo hautakuwa rais wa Tanzania, nilizungumza. Na mpaka sasa hivi hakuna aliyerudishwa. Warudisheni mlio wafanya nini? Haya, Nifa mmempa kesi ya uhaini. Kisa anauza barakoa. Sasa mnaambia barakoa na kesi zinazungusha mwaka mzima. Mnazungusha watu tu, mnasumbua watu. Lakini mkitaka kumteka mtu siku mbili tu mnafanya jitihada nzima, yani wizara nzima haikai kuhakikisha mtu amepatikana. Sasa hii ya kusumbuana na watu kwa makesi mwaka mzima inatokaga wapi? Kama mna uwezo huo wa kushughulikia vitu kwa namna hiyo. Tuachane na hayo mambo mengine. Ila tu kwamba maridhiano hayawezi kuleta amani kama hao watu niliozungumza hapa wakiendelea kuwepo, kwa sababu wao ndio wauaji na watekaji. Hilo la kwanza. La pili, maridhiano hayawezi kufanya chochote, hayawezi kusaidia chochote, kwa sababu ulionywa hukusikia. Umeambiwa bwana usipande pikipiki, ukapanda pikipiki. Umevunjika mguu, umekatika mguu. Unasema oh, nirudi nyumbani, nirudishe mguu wangu ulivyokuwa, alafu nirudi nyumbani nitembee kwa miguu. Haiwezekani. Ndio maana Mungu anapotoa maonyo, anatoa vitu maonyo mapema. Nani anawaonya mapema? Lengo la Mungu kuonya mapema kwa sababu kwamba yanapotokea madhara au madhara yanapokuja, huwezi ukafanya tena marekebisho. Kwa sababu kuna jambo Mungu anakuonya kwamba likitokea, yaani kuna vitu vya kufanya marekebisho na kuna vitu vya kwenda mbele ambavyo hauwezi kufanyia marekebisho. Mungu anakuambia kinachokuja kesho Hakina marekebisho, inatakiwa kishughulikiwe sasa hivi, kishughulikie leo ili kukimaliza. Wewe unaacha. Haya, umekatika mguu. Mguu utaurekebisha, utaurudisha. Ila unajitafutia vimaandiko kwamba ninakemea, ninakemea. Unajua njia za Mungu, ukiambiwa fanya hivi ujue kuna jambo. Wewe unataka kushindana na Mungu, eti nataka kukemea. Kwa hiyo hiyo ni ya pili, sawa. Mlionywa sana hamkusikia mpaka yawapate. Sawa. Cha tatu, fanyeni maliziano kote, zungukeni kote, nendeni kwa huyu, fanyeni hivi, fanyeni hivi, lakini majibu yako hapa. Mimi ndio rais wa Tanzania mpya. Nilisema mimi sina jeshi, sina kampeni, wala sina gari la kufanya kampeni, wala sina chama, lakini ndio rais wa Tanzania mpya. Sawa. Bwana asifiwe. Jeshi atakalotumia Mungu ni watu, wananchi wanaohitaji haki. Wewe utatumia jeshi lako ambao uko nao wanaokusaidia kuua watu na kuteka watu. Sawa. Mimi Mungu atainua watu wanaotafuta haki. Ndio jeshi la Mungu hilo. Iwe ni nchi nzima, iwe ni mkoa, iwe ni kijiji, iwe hivyo. Sawa. Kwa hiyo maliziano unayotafuta hayapatikani nje ya mjumbe wa agano, nje ya hapa, nje ya madhabahu hii au nje yangu mimi. Kwa sababu mimi ndio rais wa Tanzania mpya. Kwa uzunguko na kuzunguka kutafuta maliziano, unaenda huku, unaenda huku, unaenda huku, unaenda huku. Wakati mashimo uliokuwa unayachimba ulikuwa unayachimba hapa. Unanichimbia hapa. Sawa. Kwa hiyo zunguka kote ili kuwatia watu ujinga na watu wasijue ukweli juu ya mjumbe wa agano, juu ya Nabii Musa. Lakini nasema hivi, hakutakuwa na amani wala maliziano hata kusaidia hata kuokoa na yale mapigo ambayo nimeachilia. Mapigo yapo na yanakuja na lazima yakupate. Na mimi sihitaji, na mimi yani mimi sihitaji hivyo vitu vyako. Ukitaka maliziano na mimi, ninachokihitaji wewe ni kuondoka kwenye hicho kiti, biashara imeisha. Kwa sababu nyinyi ndio mnaopambana na mimi, mnaofanya vita na mimi, na mnasababisha vita na matatizo kwa wengine. Kama isingelikuwa hivyo, hata watu wengine wote Mungu asingewainua, au hayo mapigo mengine, meli za Kitimu, sijui nini, visingetokea hivyo, watu mpaka wakafuata matatizo. Lakini kwa sababu ya kutokusikia na kiburi kwamba sisi tuna nguvu, huyu ni nani? Unampangia Mungu. Ulishaonywa sana, mwambia mambo ya sasa sio ya zamani, kwa sababu mnaamini waganga ndio shida yenu. Mtu aliyekulia kwenye uganga hamjui Mungu, ni ngumu sana kuelewa anachoambiwa na Mungu. Jikwepesheni, kwepesheni, wachungaji wanajua ukweli, hataki kusema kweli. Jikwepesheni, kwepesheni, jizungusheni, zungusheni, lakini matatizo yataendelea kuwepo mpaka mtakapokubali na kusema tumwendee mtu yule. Nyinyi mnataka watu maarufu, watu maarufu mnawatafuta ndio wenye ushawishi ambao ndio wanaweza kuwaletea amani. Sahau. Mungu ndio mwenye ushawishi na Mungu ndio analeta watu amani. Nilikwambia hivi, ile nuru mnayoiona, ile nyota, yani ile nyota ya Kristo ambayo ilishuka Desemba, ilishuka Septemba 23. Niliwaambia ile nyota imepita hapa kwa Nabii Musa, na ile nyota ni uamsho, kuamsha mioyo ya watu, kuamsha roho za watu, ili watu kuwa na hali kutaka, yani mabadiliko. Niliwaambia hapo mkanipuuzia, sio? Imepita kwa mtu. Sasa nyinyi tafuteni mabadiliko kwa watu mnaowajua nyinyi, tafuteni mazungumzo kwa watu mnaowajua nyinyi, sawa. Lakini kule ambako Kristo amepitisha nuru yake, ambapo anapahitaji msikie anachokitaka Mungu, mnapakwepa. Hamjafanya lolote na wala haitawasaidia. Hamtafanya lolote na wala haitawasaidia.